Wa kiwanda cha mvinyo cha Keroche wana kila sababu ya kufurahi baada ya kiwanda hicho kufunguliwa tena. Hii ni baada ya kufungwa kwake miezi kadhaa iliyopita na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa madai ya kutolipa ushuru. Na kama anavyotuarifu Kadzo Jefwa, KRA na Keroche wamepata mwafaka wa ulipaji wa ushuru.
Baada ya kiwanda cha Keroche kuelekea mahakamani na kupinga kufungwa kwake, ni dhahiri mamlaka ya KRA imeamua kutii agizo la mahakama na kukifungua hii leo. Hii ikiwa ni afueni kwa zaidi ya wafanyakazi 400 waliokuwa wamebaki bila kazi kwa madai kuwa kiwanda hicho hakijakuwa kikilipa ushuru. Hatua hii ikipokelewa vyema na kiwanda hicho na kusema kuwa wamepoteza fedha nyingi kwa kufungwa kwake.
It's a lot of money, maybe not, I may not really quantify, but for us, the monthly bills of maybe electricity to maintain the beers around, the other utilities, and of course the security is a lot of money, maybe even to just to maintain the monthly operations as quoted by the CEO earlier is almost 30 million every month. That one now we're not counting the loss in the market.
Aidha, naibu kamishna wa KRA Mutembei Nyaga anasema kuwa haya yanajiri baada ya maamuzi ya mahakama ya Keroche wanasaka mwafaka ili kulipa shilingi milioni 3 za ushuru.
We are complying with the order issued by Justice Mabeya on 14 July 2022, and also directions which were issued on 28 July by Justice Mushila, directions which required KRA to reopen the factory before the hearing of this matter, which is supposed to take place on 2nd of August. The opening is for us to comply with the court orders issued by the court on 14 July 2022. That is why we are here today, to reopen the factory.
Kadzo Jefwa, Look Up TV.